Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Je, mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo, niko na Boss Lady. Mambo mzima?
Poa. Yeah, asante.
Hongera ma. Yes, mara ya mwisho mimi kukuonana na wewe ulikuwa na chuo kimoja nadhani Tabata. Leo hii mafanikio ni makubwa sana. Hongera.
Kilikuwa Tabata Kimanga.
Hivi kiliamaga pale gorofani.
Yes.
Ulihamisha?
Tulihama tukahamia Tabata Kinyerezi, lakini baada ya hapo tukaongeza matawi mengine.
Kabisa, mafanikio makubwa sana. Sasa hivi una matawi mangapi?
Tuna matawi 4 na tunaendelea kuongeza.
Kuongeza. Hongera binti mdogo.
Asante.
Kuna msemo unasema bana, ukiona mafanikio ya mwanamke ujue kuna mwanaume nyuma. Kwa Lisa ikoje?
Actually hiyo ni kweli, anaweza asiwe mwanaume akawa mtu yoyote ile. Kwenye mafanikio usitegemee labda utasapotiwa ki-financially. Unaweza kusapotiwa kwa mawazo, umeelewa, ushauri, mtu kuwa karibu na wewe, kukucomfort pale ambapo unaona hauko sawa, lakini pia na hivyo hivyo kifedha.
Kabisa.
Nashukuru Mungu, ninao watu ambao wananisapoti kimawazo, Yeah.
Oh, Isa, ndo tukwepe hivyo. Na mtu anajiuliza hivi, kwa utajiri ulionao sasa hivi hakuna mwanaume nyuma yako? Au watu najua watu wapo kwenye swala la mwanaume.
Mimi kama mwanamke ambaye nimekamilika siwezi kuambia mwanaume yupo kabisa na ananisapoti 100%.
No, umeolewa.
Kuolewa, hatujafunga ndoa but yeah.
Ila mnaishi. Mbona kigugumizi?
Hapana, hatujaanza kuishi.
Ni wachumba tu.
Yeah.
Lakini anakupenda, unampenda.
Tunapendana.
Okay, naona
Yaani mimi nampenda, sasa sijui yeye kama ananipenda. Yes.
Hilo ni jukumu lake.
Yeye hilo jukumu lake.
Nimeipenda sana hiyo. Naamini kwa mafanikio ulionayo, kwa approach waga kuna kuwaga kwingi, wanaume wanataka kujiweka na watu wanasema wanaume wadau wanapenda mseleleko. Usumbufu ukoje kwa upande wako?
Usumbufu ni mwingi, siwezi kukataa, lakini mimi ni mtu ambaye ninapenda ninachokipenda. Kwa hiyo kwanza mimi ni mtu ambaye sasa hivi sisumbuliwi na kitu chochote alichokuwa nacho mwanaume. Yaani nikiingia kwenye mahusiano that means nampenda yeye jinsi.
So pesa so nini? Pesa unazo.
So pesa, hata kama sio ikivile, but mimi ni mwanamke ambaye najua kupambana. Na pesa niliyokuwa nayo ni pesa ambayo mwanamume yoyote hawezi kunizuzua na pesa.
Umesikia hiyo jamani? Pesa alionayo madamu hapa, hakuna pesa utakuja nayo atahangaika.
Yaani hakuna, labda nikupende mimi.
Wewe Lisa, hakuna nafasi yoyote ya kunipachika.
Yaani nafasi hapana, ishachukuliwa.
Ishajaa.
Yaani nimeshampa mtu.
Nimeipenda hiyo. Yes, usumbufu lakini ni mwingi.
Usumbufu ni mwingi, DM ni nyingi.
Unahisi nini haswa watu wanataka kwako, haswa wanaume?
Mimi siwezi kujua kwa nini wanachokitaka, lakini I don't know.
Ila mafanikio yanachochea wao kuja kwa wingi.
Yes, kipindi sina mafanikio hawakuwepo kabisa. Lakini sasa hivi wako wengi sana.
Je, unaweza kumdate mtu ambaye hana pesa kabisa na ukawa naye kwa sababu tu umempenda?
Kwa upande wangu ninaweza nikampenda mwanaume ambaye ana pesa, but yani yeye ata feel yani vibaya of course, lakini kwa pia kwa hapa nilipofikia mimi kwa kweli kuwa na mtu ambaye
Oe hai.
ana pesa itakuwa ni changamoto.
Ni mateso kwake.
Itakuwa ni mateso kwake. Na pia mimi ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Kwa hiyo kupata mwanaume ambaye anaelewa aso zako, umechelewa, hujapokea simu, umesafiri, ni wachache sana.
Kabisa.
Kwa hiyo mwanaume ambaye hana pesa nikidate naye mimi zile mishemishe zangu atahisi ninamdharau. Lakini kwa mwanaume ambaye ni mpambanaji na ana pesa, anaelewa namna ya kutafuta pesa,
Atachukulia normal.
Atachukulia normal.
Hata hisi kama unamchiti na matajiri huko
Yaani mimi ni mwanamke ambaye niko mwaminifu sana kwenye mapenzi.
kwenye mapenzi. Lisa akikupenda wewe.
Imeisha hiyo.
Mimi nikushukuru. Hivi idea hivi vyote ilipatikanaje? Kuna mtu anakutazama anataka kuwa inspired na wewe.
Kwanza tukianza idea Lisa College, mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda kusuka toka nikiwa mtoto. Lakini sikuwahi kuitilia maanani. Baada ya kusoma nini, ajira ni ngumu nini, nikaona na kipaji cha kusuka, kwani nisijiendeleze VETA? Nikaingia VETA, nikapata ujuzi, nikafungua Lisa College. Na hii idea ya Lisa Luxury Hair imetokana na huduma nayoitoa Lisa College, kwa sababu wanafunzi wangu wanatumia nywele na wakienda saluni wanaenda kusukia nywele. Nikaona kwa nini tusiwe na product yetu. Mwanafunzi anajivunia Lisa College, lakini anajivunia product zetu za Lisa Luxury Hair.
Na pia ukaribu wako, nataka nijue ukaribu wako na Pinela uko vipi mpaka ukampa ubalozi.
Pinela kwanza kabla ya kumpa ubalozi ni dada ambaye ana moyo wa kipekee. Ni mzuri, alingi. Mimi Pinela nimeanza kumjua hata kabla sina pesa.
Kijana, maua yapo huko.
Umeelewa?
Kijana, maua yapo kwa bosi. Njoo.
Umeona? Pinela nimeanza kumjua kabla sina pesa na hakuwahi kunilingia, na ni mtu ambaye ukimuhitaji anakuja. Yaani nikiwa na jambo langu bila hata kumlipa chochote anakuja.
Anakuja
Kwa hiyo nikaona ni mtu ambaye ananisapoti pale ambapo nilikuwa sina. Sasa hivi acha na mimi nimsupport.
unacho na wewe msupport kabisa. Swali langu la mwisho, unajisikiaje ukisikia mtu anasema labda kwa mafanikio ulionayo, mtu anasema au wadada wengi waliofanikiwa unasikia hawa ni wadangaji ndio maana wamefanikiwa hivi. Mtu kama huyo tunamjibu vipi? Ukisikia mtu anasema Lisa labda alikuwaga huko nyuma, labda alikuwa ni mdangaji, mababa wale masponsor ndio wamemwezesha yeye kufika hapa alipo leo. Tunawaambia nini?
Of course hizo comment ziko nyingi sana. Mimi namwambia
Kumbe wako unaziona.
na yeye adange.
Kumbe na kwako zipo hizo.
Zipo. Adange, apate mtaji, afungue biashara.
Afike huko mlikofika.
Afike huko nilikofika.
Kama ni rahisi.
Kama ni rahisi.
Lakini naamini kuna ambao pia wanafanya hivyo na wanafanikiwa.
Hapana, yani mpaka unafikia hatua ya kudanga, huwezi kuwa na akili ya biashara.
Wewe mwambie kule. Mwambie.
Mpaka unafikia hatua ya kudanga, huwezi kuwa na akili ya biashara.
Kama una akili ya biashara.
Yaani wewe kama mimi naamini mafanikio yanatoka kwenye kujituma, hata kama hauna kitu, kwa sababu nakumbuka wakati naanza Lisa College sikuwa na kitu, ila nilikuwa na wazo.
Idea ilikuwepo.
Idea ilikuwepo. Kwa hiyo ningekuwa ni yule basi na mimi ningeenda kudanga nipate pesa. Mimi niko radhi nikope, nipambane, nirudishe kuliko kwenda kudanga.
Mimi ni kushukuru sana tajiri.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.